In summary, all new faces of politicians that has joined Wamunyoro. They have one call to Kenyans: let unite to liberate this country from cartels, dealers and incompetent leaders. Let bring back the lost glory of our country in education and health sectors. Are they joining hands for the sake of Kenyans or for their own political mileage?
Mtazamaji, karibu hapa NEMU Media, ni kupasha kwamba pindi tunapokaribia uchaguzi mkuu, sasa wanasiasa na wanaokusudia kupigania nyadhifa mbalimbali za kisiasa tayari wameshaanza kujiunga na mirengo tofauti ya kisiasa, nia kuu likiwa ni umaarufu wao na kujiunga na mirengo ambayo kulingana na wao iko na uwezekano mkubwa wa kushinda uchaguzi ujao kulingana na maeneo husika. Hali imesalia vivyo hivyo katika makazi ya Wamunyoro, makazi ambayo huhusishwa na naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua. Kwa wakati mmoja the hardliners ama ukipenda watu ama kikundi cha watu chenye msimamo mkali wa kisiasa and in this contest washirika wa Ruto Raila kisiasa tayari wameshajialign na Wamunyoro.
Mimi Your Excellencies na Mama Dorcas na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Hata leo nimeona kwa runinga watu wanasema hii mzee ameonekana namna gani? Hatujamuona miaka 3. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi nimeitwa na kwenye boma hii, His Excellency akaniambia kuja ndio tuonekane tuna wazee kule nyumbani, na nikakubali. Lakini nataka kuwaambia nyinyi, hawa ndio wamenikuta mahali niko. Nitariwaka songo kweli mwamenoreta muhurite miaka 5 aya niguka maroka makangora na mangora twi hamwe. Na ninataka kuambia Your Excellency, ukiona mkutano ya wajumbe ambayo ina DC, ambayo ina machifu, ujue hiyo serikali imeenda nyumbani.
Ni maneno yake mbunge wa zamani wa Starehe Maina Kamanda shortly after joining other leaders in the likes of Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Mithika Linturi, JB Muturi, Kipruto Arap Kirwa, Governor Mutahi Kahiga and other close allies of former Deputy President Rigathi Gachagua at his Wamunyoro residence. Listen to Maina Kamanda sentiment long before he joined Wamunyoro when he used to be Raila Odinga political diehard during President Uhuru Kenyatta regime, a man who really mobilized and campaigned for Raila Odinga in 2022 election.
Wakati hiyo uhuru ilikuwa inaletwa na Bubelwa anataka kwenda, alimuita mzee anaitwa Jaramogi, alikuwa kijana. Wewe ndio tunataka uwe prime minister wa nchi ya Kenya. Historia hizi watoto mnasoma. Halafu mzee Jaramogi akasema hii kiti ni kubwa kuliko mimi. Mwenyewe ako jela mpaka mwenyewe atolewe. Mtu anasema kiti ya prime minister, you don't want to occupy that seat because you still believe kuna mtu ambao mumekuwa mkipigania naye uhuru na bado kuna upendo wa aina hiyo. Wacha niwaambie kitu moja. Wakati tuliendelea kidogo, Kenyatta na Jaramogi wakawa marafiki sana mpaka mwaka wa 1966. Wale watu waliona sasa mzee ameenda kuwa miaka 80, wakawa na tamaa hata watu yetu wa Central wachukue usukani wa Kenyatta. Watu wetu wakapiganisha mzee Jaramogi na Kenyatta mwenyewe, na miaka karibu 50 hatujakuwa na amani kwa sababu ya hiyo vita.
Why then a sudden political U-turn of Maina Kamanda, a political loyalist to Raila Odinga, and why did he chose to join Rigathi Gachagua in Wamunyoro?
Ni lazima tushikane pamoja. Matiang'i alikuwa huko Kakamega au huko Kisii, Wakisii wakababana huko na wanasema wanachama yao wanakuja nayo. Ona, tunataka dakika ya mwisho tuwe kama Kalonzo na chama yake ya Wiper, tuwe kama yule mwingine na chama yake, ndio tukikaa kwa meza Mũjaluo ũrĩa ndateithagia mũkorwo nake na kĩama gĩake atatigaga Western no igua mena kĩama kĩao, na sisi tukiwa na yetu ambayo huyu mzee ataleta tarehe 15. Maina Kamanda ni kusema hii wazee na mama witũ akorwo ho, andũ aya niĩ wĩra wakwa ũrĩa mũnene nĩ wa gwĩkĩra ngamu manyitane manyitane mpaka dakika ya mwisho.
Mtazamaji, kuna siri ambayo mwanasiasa hawezi akakwambia na ambayo iwapo hujui nitakueleza sasa hivi, na ni kwamba karibu 100% ya wanasiasa lengo lao kuu ni kwa ajili ya manufaa yao kibinafsi, wala sio kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Ni kwa nini Maina Kamanda kwa muda huo wote alikimya? There is two possibility, one of them being alikimya akitaka Raila Odinga to secure him a job in Ruto government, being his close allies, which was not forthcoming. The other possibility ni kuwa alikimbia kutazama hali ya kisiasa ilivyo ili kujua ni mrengo gani wa kisiasa unaweza mfaidi kwa sasa. Kisii Senator Richard Onyonka, if my memory serves me right, in the year 2024, in the Senate during the impeachment proceeding of former Deputy President Rigathi Gachagua, you voted for impeachment of Wamunyoro. Why did you have to do so?
Mzee Wamunyoro, unajua mimi singekupigia kura nikutoe. Kuna seneta wa Nyeri ndiye alikuwa niambia ati wewe ni mwizi.
Then after realizing that your tribeman and your ally Dr. Fred Matiang'i need political influence of Wamunyoro for his 2027 presidential bid ambition to be realized, you join Wamunyoro. Utasema aje kuhusiana na hayo, Senator Onyonka?
Sir, I'm apologizing, boss. I'm very sorry. Nilikuja kugundua hiyo ilikuwa setup ya system. I'm ready to work with you and we will deliver. Mama mzee, thank you for the
Yako ni yapi maoni, mtazamaji, kuhusiana na suala hili mzima? Nijuze hapo chini ya comment section, kisha nikuombe ubonyeze subscribe button na alama ya like, na pia nikuombe ufinye notification bell ili ukuwe wa kwanza kupokea taarifa pindi tunapokuandalia. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.